Mimi mwizi?
Hapana.
Mambo ambayo tu yamekosewa tu.
Mzee, unajisikiaje baada ya kutolewa nje? Unajisikiaje baada ya kutolewa nje?
Zungumza chochote.
Huwezi kusema chochote? Eh?
Zungumza chochote mzee.
Zungumza chochote.
Mtaka unifanye mimi kama mtuhumiwa.
Unaweza kusema chochote?
Wewe mtaka ufanye kama mimi mtuhumiwa.
Tupate tu maoni yako.
Sasa niacheni mimi niende.
Tupate maoni yako tu.
Maoni yangu mimi wamefuata utaratibu.
Ilikuwaje mzee mpaka uka
Ehe, imekuwaje? Nini kimetokea?
Nikasukumwa utafikiri mimi toroli, na ndio maana haina haja ya kuzungumza.
Nini kimetokea?
Haina haja ya kuzungumza.
Sogea.
Nini kimetokea mzee?
Imetokea hivi. Mimi ni katibu mwenezi wa Chadema jimbo la Kibaha.
Jimbo Endelea, endelea.
Jimbo la Kibaha.
Sasa nikisema tena mwingine ananiuliza.
Tunakusikia, wewe endelea kuongea.
Usio na hasira tu.
Katibu lazima niwe na hasira kwa sababu mimi siwezi kuja kama huku nikaa mimi sielewi. Katibu wa Chadema jimbo la Kibakwe tukamchagua kuwa katibu wa chama mkoa wa Dodoma. Yeye kama yeye akaona kukumbatia nafasi mbili kama za kiutendaji, nyingine itamlemea. Akafuata utaratibu wa katiba ya Chadema inavyosema. Kama anataka nafasi nyingine aiachie, ili nafasi nyingine anavyofanya isimlemee. Katiba inasema aandike barua ya kumuidhinisha katibu wake mwenezi wa jimbo awe katibu wa jimbo lile. Akaandika barua, ninayo hapa. Na ndio maana nilikuwa napigiwa simu mpaka huu makao makuu kwamba mimi ni mjumbe na nimekuja na kitambulisho jana, nimefika tu nimefika kupewa ambacho kina jina langu.
Kitambulisho unacho?
Kitambulisho hiki hapa.
Unafikiri nini kimekufanya sasa ukatolewa?
Sasa leo wanasema mimi sio mjumbe. Hiki kitambulisho mimi nilikuja kujiandikisha huko.
Barua si unayo, uiweke hewani.
Sijajiandika wao.
Barua si unayo?
Barua ninayo. Kitambulisho nimekivaa mnakiona.
Iweke hewani. Kila mmoja ajue uchafu.
Kitambulisho mnakiona. Sasa ngoja niwaonyesheni barua.
Tumechoka.
Barua ni hii hapa.
Imulike vizuri kwenye kamera mashehe.
Original hiyo hapa.
Original iko wapi?
Original hiyo hapa.
Ionyeshe, irekodiwe vizuri. Wageuzie, tulia basi. Hebu subiri waangalie. Ngoma hii hapa. Mnairekodi vizuri? Mmesha rekodi, niwageuzie wengine. Haya, wengine iangalie. Ngoma hii hapa. Mumeiona?
Nini kimetokea sasa?
Hapa tunachofuata ni haki leo.
Nini kimetokea?
Bwana,
Nini kimetokea sasa?
zungumza.
Sasa unaniambia mimi
Leta gari zenu zitugonge.
Wewe sikiliza, oya, wewe zungumza.
Leta gari zenu zitugonge. Kaka mtunyanyase. Leta yani mtunyanyase hata kuongea tusiongee.
jamani, barua mmeisoma. Barua mmeisoma.
Leta hizo gari zenu zitugonge hapa.
Sasa mimi nimeonekanika chini.
Nini kimetokea? Nini kimetokea?
Leta gari zenu zitugonge. Kama mnaona mna magari sana.
Tueleze nini kimetokea? Nini kimetokea? Tueleze nini kimetokea.
Sasa kilichotokea ninaitwa na mwenyewe katibu mkuu ameita Maliki Yohana Pagala, katibu wa jimbo la Kibakwe, nimesema nipo. Matokeo yake akasema Maliki Pagala, nikasema nipo, akasema una vyeo viwili. Nimeitika mara mbili tayari nimeshafika kwa wajumbe, akasema una vyeo viwili. Nikasema nilianza kuitika niko huku natoka huku. Alafu anatokea mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mpwapwa anasema huyo sio mjumbe kwa sababu ya sababu zake anazozijua. Maana huu uchaguzi tuko kila mtu yuko na kambi yake. Naomba niwaambieni, huu uchaguzi kila mtu yuko na kambi yake. Inawezekana yule mwenyekiti wa wilaya.